Naam. Moja kwa moja kwenye sehemu ya Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa kwa kifupi tu tuweze kuangazia. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwenye Vijimambo hii leo, tabia gani hii? Ushaiona mtu ambaye ni mtu ana familia yake vizuri, ni baba, ni mama, wako pale kwenye ndoa yao vizuri, wanaishi vizuri. Watoto wao wamekuwa, wanasonga, ma teenagers wako pale, wadogo wako pale na kadhalika. Kwa hivyo familia inasonga vizuri. Lakini kile cha kustajabisha pale ni kwamba mama anafika mahali na baba wametofautiana, alafu mnaanza kugombana tu mbele ya watoto. Mnaanza kutofautiana mbele ya watoto. Labda mna gari, mkisafiri, mko kwa gari pale mnagombana tu ndani ya gari. Kwa nyumba yenu mko pale, mnagombana tu pale sitting room na watoto wako pale. Really? Swali ni je, tabia ipi mwafunza watoto wenu? Nidhamu ipi mwafunza watoto wenu? Do you know, wakati mwingine kuna watu ambao wameogopa kuolewa na kuoa. Kisa na maana ni vile ambavyo waliona baba na mama wakibehave wakiwa kwenye ndoa yao. Anaangalia anasema kama ni hivi hapana. Kama ni hivi baba anafanyia mama, kama ni hivi mama anafanyia baba, mimi sitawahi oa, mimi sitawahi olewa. Mtu anakataa. Kisa na maana ni ule mfano ambao tumekuwa kwa watoto wetu. Kwa hivyo basi please usifanye mtoto wako afanye maamuzi katika maisha ambayo yatakuwa mabaya zaidi. Mzee unafika mahali unampiga tu mama, unapiga mpaka kijana akikua anajua kupiga mke wako, it's okay, it's right, it's okay. Ni haki yako, kwa sawa. Akikosea kidogo chapa yeye kofi. Chukua rungu tandika yeye. Unamfunza nini? What are you teaching your little kids? Wanapokuwa wengine unaweka ile phobia, wanakuwa na uoga mpaka mtoto hataki kuoa, hataki kuolewa. Unaanza kumsukuma wewe, na utaoa lini? Wewe umekuaje? Wewe utaolewa lini? Wewe unamsukuma, kumbe mfano mbaya ni wewe. Mama ulikuwa unafanya vipi? Unamfunza mtoto wako tabia mbaya, ana mfano mbaya ni wewe. Baba vile vile ni wewe. Kwa hivyo please, tusiwe na tabia ya kukwaruzana na kugombana mbele ya watoto. Tuwe mfano mwema kwa watoto wetu, la sivyo tunatengeneza kizazi ambacho tutasema watoto wa siku hizi, kumbe ni sisi tuliowapa hiyo tabia ambayo ni chwara zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Tuwe mfano mwema kwa watoto wetu. Haya, VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.